Akizungumza wakati wa operesheni hiyo maalum ICP Kija Mkoi, kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara, anasema lengo la operesheni hiyo ni kuondosha magari yote mabovu ili kudhibiti ajali zinazoweza kuepukika.
Ya kuendesha zoezi hili la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi shule za msingi na shule za sekondari. Dhumuni kubwa ni kubaini ubovu wa magari ili wamiliki wapewe maelekezo ya kuyatengeneza, kwa sababu sasa hivi tunajua shule zimefungwa na ukaguzi huu utakuwa ni mzuri ambao hautaathiri shughuli za shule. Kwa hiyo tunakagua kwa leo ili tubaini mapungufu ya magari kama ni mabovu au yana hitilafu yoyote.
ICP Michael Mukasungura, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Manyara, ameonya madereva wasiofuata sheria za usalama barabarani, huku akiwatahadharisha kuwa jeshi hilo halitosita kuwachukulia hatua wale wote watakaokeuka sheria.
Baada ya hili zoezi na shule zikifunguliwa, hatutaruhusu gari yoyote ambayo haijakaguliwa kubeba wanafunzi. Tutachukua hatua na tutalisimamia hilo bila kumwonea mtu wala kumkaraisha mtu, lakini sheria na utaratibu utafuatwa. Hatua ziko wazi za kisheria, tutawachukulia hatua kwa maana kwamba gari hiyo tutaikamata, tutaikagua, mapungufu yale ambayo tutayakuta, tutapita katika mfumo huo, tutamjulisha mapungufu yake, lakini tutampa adhabu. Adhabu za kipolisi ziko wazi, na kama tutaona si sahihi tutamfikisha mahakamani.
Nao baadhi ya madereva wa mabasi ya shule wamepongeza hatua hiyo ya ukaguzi wa jeshi la polisi.
Kwa madereva wengine ni kwamba wasiogope kuja kukaguliwa. Maafisa wako friendly, wanatuelekeza vizuri, na kwenye mapungufu nimeona wakituambia kwa utaratibu, kwa sio jambo la kuogopa.
Kwa kweli tumefurahi kwa ukaguzi huu uliokuja na tunazidi kusisitiza uwepo kila siku. Tunaipenda serikali inavyotukagua kwa sababu usipokaguliwa hutajulikana udhaifu wako. Kitu tunachokiomba serikali kiendeleze ukaguzi huu. Na pia tunafurahi sana kwa sababu tulijua labda ukiletwa maeneo haya kuja ukaguliwa labda utapelekeshwa, lakini umekuja kwenye usalama, tunapelekwa kwa haki.
Nikiripotia Dodoma TV kutoka hapa mkoani Manyara, mimi ni Kitana Hamisi.